Oh yes, ni mwaka 2023, wanasemaga mwaka mpya na mambo mapya. Mimi kutokea hapa Mbeya Tanzania nazisogeza ripoti za mtaa kwa mtaa kutokea hapa. Leo niko Mbeya, naitwa Fidia Tinga mwana wa Tinga. Nikukaribishe sana msikilizaji pia kuweza kuungana na mimi. Tusikilizane vizuri mtaa kwa mtaa. Leo kuna nini na tutaweza kupiga story na nani pia kuhusu nini? Kaa na mimi alafu meseji yako endelea kuisogeza hapo ndani na ujumbe wako utakuja kusikika vizuri zaidi. Yote katika yote, leo mtaa kwa mtaa tunapiga story na tunazungumza ni kitu gani ambacho kinakwamisha waimbaji walio wengi kutoendelea kihuduma. Unakuta ana miaka mingi sana kwenye huduma ya uimbaji, lakini kila mkifuatilia yuko pale pale. Kitu gani kinakwamisha? Nitapiga story na mwimbaji ambaye yeye ataweza kufunguka binafsi vile ambavyo anaelewa. Mtumishi wa Mungu, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Majina yako ni nani, msikilizaji aweze kufahamu kwanza?
Kwa majina naitwa Daniel Mwashambwe.
Okay, ni kutokea maeneo gani?
Kutokea hapa hapa Mbeya mjini. Ndipo ninapopatikana.
Okay, sawa. Kwenye hiki ambacho tunazungumza, wakati msikilizaji yeye anaachilia maoni yake pale studio, mimi na wewe tuzungumze tukiwa hapa kitaa. Nini kinakwamisha waimbaji walio wengi kutoendelea kihuduma? Unakuta ana miaka mingi kwenye huduma, lakini mkiangalia yuko pale pale, na wengine mpaka inafikia wanasema ni bahati tu, kufanikiwa kihuduma ni bahati tu, kusonga mbele ni bahati tu. Hili wewe unalizungumziaje?
Mimi nadhani hii sio bahati, kwa sababu mwimbaji yoyote ni mtu anayefanya kazi ya Mungu.
Okay.
Na kama anafanya kazi ya Mungu, basi mwenye kazi ni Mungu. Biblia inasema ukipata kibali kwa Mungu, basi kwa wanadamu ni lazima upate kibali. Kwanza ni kibali kwa Mungu. Pia Mungu ukishapata kibali kwa Mungu, Mungu anakiachilia kile kibali kwa watu. Yesu alipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa hiyo cha kwanza ni mtu kupata kibali mbele za Bwana. Akishapata kibali mbele za Bwana, basi Mungu anaanza kuachilia kibali mbele za watu. Ndio unakuta mtu huduma yake inanyenyuka. Kwa hiyo mambo yanayosababisha huduma za watu zisikue ni kwa sababu moja, ni watu ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Tujue kabisa uimbaji ni kama mtu anafanya huduma ya kuinjilisha. Yaani kuna watu wana matatizo kupitia nyimbo, watu wanafunguliwa. Na uimbaji ujue kabisa ni huduma ambayo Mungu mwenyewe ameiachilia kwa wanadamu. Kwa hiyo ili watu wamkubali mtu, lazima mtu akubaliwe na Mungu. Mtu anawezaje kukubaliwa na Mungu? Ni pale mtu ambapo anajiweka karibu na Mungu. Sasa waimbaji wengi leo hii hawana maombi, kwa sababu ili uwe karibu na Mungu ni maombi. Mungu anasema nitafuteni maadamu ninapatikana. Kwa jambo la kwanza, mtu kama ni mwimbaji yoyote unayenisikia, lazima kwanza umtafute Mungu. Ukimtafuta Mungu anapatikana. Yaani kitendo cha Mungu kupatikana kwako, ile ni ishara ya kwamba umepata kibali kwa Mungu. Ndipo Mungu sasa anaanza kuachilia kibali mbele za watu. Kwa hiyo jambo la kwanza, waimbaji wengi hawana maombi.
Na akisema kwamba mwingine anasema amefanikiwa kwa sababu ana hela, amerekodi kazi kwenye studio kubwa, ameshuti kwenye production kubwa. Hili
Vyote hivyo ni sababu pia ya huduma ya mtu kukua. Vingine ni juhudi.
kwa hiyo kwanza kusimama na Mungu.
Cha kwanza ni kusimama na Mungu. Ukishasimama na Mungu, vitu vingine unavyovifanya katika juhudi yako, katika maarifa yako, Mungu anaingilia pale pale kukuwezesha.
Bana, huyo ni mwimbaji ambaye nimeweza kuzungumza naye, lakini pia najua na wewe una maoni ya kwako. Mimi kutoka hapa mtaani nimepata maoni yake. Wewe maoni yako yaachie hapo ndani kwenye nambari ya hapo studio, alafu itakuwa inakaa vizuri sana na yatasomwa vizuri kabisa. Lakini zaidi tuweze kufahamu pia na yeye kama yeye, tunaweza tukaweza kumfuatilia kwenye mitandao ipi ili pia tuweze kusapoti kuweza kusongesha mbele huduma yake. Watu wanakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii?
Cha kwanza watu wananipata kwenye YouTube. Pale YouTube ukisearch tu Daniel Mwashambwe, basi utapata pale, utapata kubarikiwa na jumbe ambazo ziko kwenye akaunti yangu. Lakini kwenye kwa habari ya Facebook nina mitandao mingi kidogo. Unaweza ya kwanza ukasearch Evangelist Pastor Danieli ukanipata. Unaweza ukasearch Daniel Mwashambwe ukanipata. Unaweza ukasearch Danieli Daudi ukanipata. Lakini kwenye Instagram unaweza ukanipata Evangelist Pastor, lakini kwenye Twitter unaweza ukanipata Daniel Mwashambwe.
Ndo hayo ambao unaweza ukanipata katika mitandao hiyo.
Barikiwa.
Amina, amina.
Hizi ni ripoti za mtaa kwa mtaa kutokea mikoa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, na hizi nimezisogeza kutokea Green City Mbeya. Mimi naitwa Fidia Tinga. Endelea kusikiliza Top Radio FM. Tuendelee kusonga mbele pamoja, wakati na wewe pia ukiachilia maoni yako kuhusiana na hili na yatasomwa hapo ndani. Unaweza ukanicheki kwenye mitandao ya kijamii nipate kama Fidia Tinga kwa Facebook na Instagram ni Fidia Tinga underscore official. Unaweza ukanifuatilia huko alafu ikawa inakaa vizuri zaidi. Wakati mwingine tena, panapo majaliwa, nitazisogeza ripoti hizi kutokea Green City Mbeya, Tanzania. Twende kimwaka 2023. Tunakuambiaje? Tuko serious bana.